بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Safar mwaka wa 1439, katika darsa ya talkhisu sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam للعلامة الألباني رحمه الله تعالى, tulimalizia katika kikao kilichopita موضوع الخشوع والنظر إلى موضع السجود. Na leo بإذن الله تعالى تanza na موضوع دعاء الاستفتاح. قال العلامة الألباني رحمه الله: دعاء الاستفتاح. قال: ثم يستفتح القراءة ببعض الأدعية الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وهي كثيرة أشهرها: سبحانك اللهم بحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. قال: وقد ثبت الأمر به فينبغي المحافظة عليه. الشيخ الألباني رحمه الله ameeleza kwa kifupi sana yale yanayofungamana na dua al-istiftah, na biidhnillahi ta'ala tutajaribu kugusia masail ambayo ni muhimu kwa mwenye kuswali kuyafahamu yanayofungamana na dua al-istiftah. La kwanza kabisa ambalo tutaanza nalo ni Hukmu ya dua al-istiftah. Hukmu dua al-istiftah. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: ويسن بعد التحريم دعاء الاستفتاح. Ni sunna bimaana ya pendekezo baada ya at-tahrim, bimaana baada ya takbiratul ihram, dua ulistiftah, kusoma dua ya ufunguzi wa swala. وقال الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى: الاستفتاح سنة. دعاء الاستفتاح ni sunna, bimaana ni jambo ambalo lapendekezwa wala si wajib. قال: وليس بواجب لا في الفريضة ولا في النافلة, ولا si wajib la katika sala ya faradhi wala katika sala ya nafila, bimaana ya sunna. والذي يدل على عدم وجوبه, dalili ambayo yatuonyesha kuwa dua ulistiftah sio wajib, hadithu Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadith iliyopokewa na sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah. Faqad jaa fihi أن أبا هريرة رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، ما تقول بين تكبيرة الإحرام وبين الفاتحة؟ أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه alikuwa akimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya takbiratul ihram, hasa katika sala ambayo ni ya jahriya, ambayo watu husikia kile kisomo, sababu sala ya sirria huwezi kufahamu hili, lakini ameliona na kulilahidh katika sala ya jahriya kuwa anapoleta takbiratul ihram Allahu akbar hunyamaza, kisha baada ya kunyamaza ndio huleta, yani huanza suratul Fatiha. Akamuuliza Mtume sallam, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah sallam, kile unachokisema baina ya takbiratul ihram na suratul Fatiha nini? Kuna kitu gani pale huwa wewe wasema? Tukuona wanyamaza. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aqulu Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta baina al-mashriq wal-maghrib ila akhiri. Akamfundisha ile dua al-istiftah ambayo Mtume sallallahu alikuwa yusema. Qala Sheikh Muhammad ibn Umar Bazmul hafidhahu Allah, aqulu hadha al-hadith dalilun ala annaha ghayr wajiba. Hii hadithi iko wazi, ni dalili kuwa dua al-istiftah sio wajiba. Kivipi? Asema fa'allamahu as-salata sallallahu alayhi wasallam ولم يكن مما علمه دعاء الاستفتاح. Abu Huraira alifundishwa swala bila shaka na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na katika swala aliyofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutajiwa dua al-istiftah. Falau kana wajiban lawajaba an yuallimahu ibtidaan, lau kama ingelikuwa ni wajib, ingelikuwa ni wajib juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu amefaradhishiwa kubainisha kwa umma wake kumfundisha dua ulistiftah mwanzo alipomfundisha sala. Falamma lam yuallimhu ibtidaan, wa hakumfundisha kule mwanzo. Abu Hurairah radhiyallahu anhu kadhalika lam ya'lamhu ibtidaan, hakujua hii dua mwanzo. Dalla ala annahu laysa biwajibin, hii ni dalili iko wazi kuwa dua ulistiftah sio wajibu. Kadhalika والدليل على أنه لم يتعلمه ابتداء، na dalili ya kuwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu alikuwa hajajifunza hii dua ulistiftah mwanzo, na alikuwa akiswali. أنه سأل الرسول صلى الله عليه وسلم عن سكوته بين تكبيرة الإحرام وقراءة الفاتحة، kuwa alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ile sehemu anayonyamaza baina ya takbiratul ihram na kusoma suratul Fatiha. Falau kana ya'lamu radiyallahu anhu anna hadha mawdi'u du'a al-istiftah lama sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Law kama Abu Hurairah radhiyallahu anhu ardhah alikuwa yuwajua kuwa baina ya takbiratul ihram kuna kunyamaza kisha suratul Fatiha, angelikuwa yuwajua yuwasema nini, hakungekuwa na haja ya yeye kumuuliza nani? Kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. وجمهور أهل العلم على أن دعاء الاستفتاح مستحب. Na jumhur ya wanaovyuoni wengi katika wanaovyuoni wamekwenda kwa kauli ya kuwa dua ulistiftah ni mustahab wala sio wajib. Nafikiri hii istidlali iko wazi na wajhu dalala iko wazi kabisa. Qala Ibn Hubayra rahimahullah, wa ajma'u ala anna du'a al-istiftah fi as-salati masnun illa Malikan فإنه قال ليس بسنة. Kwa ijma' ya wanaovyuoni kuwa dua ulistiftah katika sala ni jambo la sunna, bimaana la pendekezo, isipokuwa Imam Malik amekwenda kwa kauli ya kuwa nini ni wajibu. وقد سأل صاحب كتاب الموسوعة الفقهية الميسرة الشيخ الألباني رحمه الله عن قوله وقد ثبت الأمر به فينبغي المحافظة عليه. Ukiangalia hiyo kauli Sheikh Al-Albani hapa ni kana kwamba yuwasema kuwa nini ni wajib, lakini haiko wazi. Kuna mmoja katika wanafunzi wake alimuuliza kuwa umekusudia nini uliposema maneno haya katika mukhtasar hii talkhis sifatu salah kabla ya kufariki Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi. Alimuuliza wamaanisha nini uliposema maneno haya? Faqala rahimahullah, Sheikh Al-Albani akamjibu kwa kusema inni lam asta'mil lafdh al-wujubi lisababi, mimi sikutumia lafdhi ya uwajibu kwa sababu, yani nina sababu kwa nini sikusema nini ni wajibu. وهو أني لم أستحضر أن أحدا من أهل العلم قال بالوجوب. Sababu sina istihdhar, haijanijia mimi wala sijapitia kuna yeyote katika wanawavyuoni ambao wamekwenda kuwa ni wajib kusoma dua al-istiftah. Fa in wujida fahuwa bimaana alwujub, ikiwa kutapatikana katika wanawavyuoni ambao wamekwenda kuwa ni wajib, basi itakuwa yale maneno niliyosema pale maana yake ni wajib. Wa in lam yaqul bihi ahadun min alulama, Sheikh Al-Albani asema na ikiwa hakuna yeyote katika wanaovyuoni aliyesema ni wajib, fala natajarra'u ala alqawli bima lam yaqulu, siwezi kuwa na ujasiri wa kusema qaul ambayo hakuna mwanachuoni yoyote kabla yangu amesema. Na hapa kuna faida nzuri sana ya kuwajibu ahlul bid'ah. Watu wa bid'ah kuanzia wakati wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah walikuwa wakimtupia tuhma kuwa Sheikh al-Islam amekuja na mambo ambayo hakutanguliwa nayo na mwana wa chuoni yoyote kabla yake. Kisha wakataja idadi ya yale waliyoyataja, lakini ukitizama yote waliyoyataja Sheikh al-Islam ametanguliwa na wanawavyuoni kabla yake. Kama kwa mfano kusema kuwa tauhidi imegawanyika vigawanyo vitatu. Wengi katika khurafiyin na zaidi hawa masufi utawapata wasema kuwa wa kwanza aliyesema tauhidi ni vigawanyo vitatu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ya jamaa, la adri ايش min mashakil bainahum wa baina Sheikh al-Islam. Sijui kuna mashakil gani baina yao na Sheikh al-Islam, sijui kuna kitu, manake vita vyao vyote wao wavielekeza kwa Sheikh al-Islam. Na ukweli wa mambo haya maneno yamezungumzwa kuanzia al-Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad, kwenda mbele mpaka kina Qurtubi na wengineo katika maulama wengi tu. Na ukirejelea katika kitabu Al-Qawl as-Sadid fi ar-radd ala man ankara taqsim at-tauhid الشيخ عبد الرزاق العباد حفظه الله تعالى amekusanya maneno mazuri sana ya wanawavyuoni ambao ni kabla ya Sheikh al-Islam ambao wamezungumza maneno kama haya. Sasa ni katika kuharibu sura ya yule mwanawachuoni aonekane amekuja na mambo ambayo hakutanguliwa na yoyote kabla yake, na si kweli. Mfano mzuri huo tumeutaja, na Sheikh al-Islam mwenyewe wasema mimi sijazungumza wala kutamka chochote isipokuwa nimetanguliwa na wanawavyuoni kabla yangu. Na haya maneno Sheikh Al-Albani asema fala natajarra ala alqawli bima lam yaqulu. Taona hizbiyun leo watuambia Sheikh Al-Albani amekuja na aqwal shadha, azungumza maneno hajatanguliwa na yote katika wanavyuoni. Ya kadhaba, wallahi kadhaba, kadhabin, wasemea uongo wanaovyuoni, si kweli maneno yao. Sema amekukhalifu wewe unaoyataka, sasa hayo yako mashakili yako wewe, toa dalil na wajhu istidlal, fuata kauli.
Hakuna mtu aliyelazimisha kufuata akwali za Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi na kuwa ni maasum, la, yuwakosea yuwapata, ni binadamu. Hajalazimisha mtu yoyote kufuata akwali zake anazozungumza. Lakini ikiwa hilo hakukulazimisha, usiwe wewe utaharibu sura ya wanaovyuoni ukawasingizia mambo ambayo hawana, ukasema kuwa mwanachuoni fulani hafai. Kwa nini? Azungumza maneno ambayo hakutanguliwa na yeyote. Lakini kwa mwanafunzi mwerevu, ukimsikia mtu yasema hivyo, muulize kama kauli gani, toa. Kisha akikutajia sasa, mfanyie bahthi mzuri, umuonyeshe wanawavyuoni kabla al-Albani ama kabla Ibn Taymiyyah washawahi kuyazungumza masala haya. Atafuta mengine, hakuna chochote ambacho masala wahida, mtu ataje masala wahida faqat ambayo Sheikh Al-Albani ameyazungumza hakutanguliwa na yote katika wanaovyuoni kabla yake. Moja, wacha mawili, moja peke yake upate eti kuwa yeye amezungumza masala hukumu ambayo hakutanguliwa na yoyote katika wanaovyuoni kabla yake, hamna kitu kama hicho. Wallahu almusta'an. Almuhimu ilikuwa ni faida hapa tuipata katika maneno ya Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi. ودعاء الاستفتاح مستحب في كل صلاة فيها ركوع وسجود. Na nataka tufahamu kuwa dua ulistiftah ni mustahab katika kila sala ambayo ndani yake kuna rukuu na sujud. Kwa sababu waweza kuuliza, je, yajuzu katika swala fulani kuleta dua ulistiftah? Shika hii qaida kuwa ni mustahab katika kila swala ambayo ndani yake kuna rukuu na sujud. Dua ulistiftah ni mustahab kalfaraid والنوافل والعيدين والكسوف وغيرها. Hizi swala zote na nyinginezo katika swala ambazo ndani yake kuna sujud na rukuu zipo. Amma salatu allati laysa fiha rukuu wala sujud kasalati ala almayyit, ama sala ambayo haina rukuu wala sujud kama salatu ala almayyit, فإن العلماء اختلفوا في مشروعية الاستفتاح فيها. Hapa wamekhtalifiana wanawavyuoni katika kujuzu kuleta dua ulistiftah au la. فذهب الجمهور إلى أن دعاء الاستفتاح لا يسن في صلاة الجنازة. جمهور العلماء وكأن kwa kauli ya kuwa dua ulistiftah haipendekezwi katika swala ya kumswalia maiti, salatu aljanaza. Wastadallu, kisha wakatoa dalili ya kwanza, annahu lam yarid an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu istaftaha fi salati al-janaza, haikupokelewa kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa alileta dua al-istiftah katika sala ya janaza. Thania, qalu inna salata al-janaza shuri'a fiha at-takhfif فناسب ترك الاستفتاح فيها. صلاة الجنازة imewekwa kuwa iwe ni hafifu na ni munasab kabisa kutoileta dua ulistiftah katika swala ambayo ni hafifu. قال العلامة ابن باز رحمه الله، الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى سمع: أما الاستفتاح فلا بأس بفعله ولا بأس بتركه، وتركه أفضل أخذا بقول النبي صلى الله عليه وسلم أسرعوا بالجنازة. الشيخ ابن باز رحمه الله قول yake ni wasat, asema kuwa ikiwa mtu ataleta dua al-istiftah la bas, na ikiwa ataiwacha la bas, lakini akasema afdal aula, bora zaidi ni kuwa mtu aiwache dua al-istiftah akiwa atendea kazi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asri'u bil janaza, mtu afanye haraka katika kulipeleka lile jeneza, na ingia ndani yake pia takhfif fi salah. وقد سئل الشيخ ابن عثيمين رحمه الله هل يشرع دعاء الاستفتاح في الصلاة على الجنازة؟ Aliulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen swali hili, je, Yajuzu kuleta dua ulistiftah, ni mashruu katika swala ya jeneza. Faajaba, akajibu na kusema dhakara alulama annahu la yustahabbu, wametaja wanaovyuoni kuwa haipendekezwi kuleta dua ulistiftah katika salatu aljanaza. Wa'allalu dhalika bianna salata aljanaza mabnaha ala at-takhfif, kisha wakataja illa, sababu, wakasema kwa sababu salatu aljanaza imejengewa kufanywa takhfif, yani iwe ni hafifu, yani ni saadi, muda mfupi itamalizwa. Wa idha kana mabnaha ala at-takhfif fa innahu la istiftah, na ikiwa imejengewa takhfif basi ndani yake kuna nini? Istiftah. وقال العلامة الألباني رحمه الله baada ya kutaja maneno yanayofungamana na suala hili katika hashia katika kitabu chake Ahkamu Janaiz wa Bid'aha, asema fihi isharatun ila adami mashru'iyyati du'a al-istiftah. Sheikh Al-Albani asema sio mashru' aslan, haijuzu kusoma dua al-istiftah katika sala ya jeneza. Qala wa huwa madhhabu ash-Shafi'iyya wa ghayrihim, na ndio madhhabi ya Shafi'iyya na wengineo. وقال أبو داود في المسائل، أبو داود katika masaili yake asema sami'tu أحمد سئل عن الرجل قال يستفتح على الجنازة. Nimsikia الإمام أحمد akiulizwa jazakallahu khairan kuhusu bwana mmoja ambaye aleta dua ulistiftah jazakallahu khairan katika sala ya janaza, subhanaka allahumma mpaka mwisho. Qala al-Imam Ahmad akajibu na kusema ma sami'tu, sijawahi kusikia kuwa kuna dua al-istiftah katika janaza. انتهى كلامه رحمه. وقد تكلم رحمه الله في هذه المسألة بكلام علمي رصين فليراجع من شاء إلى الكتاب المشار إليه. Anayetaka aweza kurejelea Sheikh Al-Albani amezungumza kwa urefu na akhdhu rad katika masala haya, rejelea katika Ahkamul Janaiz wa Bid'aha utayaona maneno yake kuanzia safha 151. Rejea kuanzia safha 151, nafikiri amezungumza katika safha 3 ama 4 kuhusu masala haya. Ukirejelea pale utapata tafsiri nzuri kabisa. Kwa hivyo dua ulistiftah ni mustahab katika swala ambazo zina rukuu na sujud, ama katika salatu aljanaza haipendekezwi mtu kusoma dua alistiftah. Kwa hivyo ukianza tu Allahu Akbar, takbira ya kwanza, moja kwa moja uingia katika nini? Suratul Fatiha. Nafikiri liko wazi. Kwa haya ni katika yale ambayo yafungamana na hukumu ya dua alistiftah. Biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja tutazungumzia mahal dua alistiftah, ni sehemu ipi ambayo somo dua alistiftah katika sala, kisha tugusie siyagh za dua alistiftah kama zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kisha pengine tutamalizia na hukumu jam' akthar min sigha, hukumu ya kukusanya zaidi ya sigha moja. Wallahu musta'an. والله تعالى أعلم بأحكامه. نسأل الله ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.